Mambo vipi? Karibu tuzitazame zilizo hapa ni kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo zinazoendelea kwa hapa ni kila siku. Kazi yako ni kuhakikisha tu kwamba una watching HNT Media ambapo utajipatia kila taarifa ya michezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, kuna moja kati ya taarifa ambayo imetolewa na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Arafat ambaye ameweza kutoa tamko moja kunako Instagram yake account. Ameweza kuandika ukurasa mmoja mrefu sana, nao ulikuwa unahusiana na nini, ulikuwa unazungumzia nini? Basi nikusihi kwamba endelea kuwa nasi dakika zote ambazo tutaketi hapa ili tuje tuweze kujua ni nini kinachoendelea. Taarifa kamili ninayo na imeshafika mezani kwetu. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini. Kama bado huja subscribe, basi fanya hivyo na utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kuna kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zinazokujia kila siku kila wakati pindi tu tunapokuwa tunakuletea hapa. Cha kufanya wewe utaangalia ukiwa sehemu yoyote wakati wote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update hizi hapa kila siku. Bana, hebu tukitazame kile kitu ambacho kilikuwa kinatajwa kuwa amekiandika kunako ukurasa wa Instagram wa Arafat Haji kama rais wa klabu ya Young Africans. Bana, nayo ilikuwa inasomeka hivi: bodi ya ligi mbona mnachekesha? Bodi ya ligi ya TFF, dabi ilitakiwa kuchezwa Machi 8, kisha mkaiahirisha na takriban siku 9 zimepita. Kamati ilishakaa kikao cha dharura ambacho mlijadiliana na kuona inafaa dabi kuahirishwa. Kamati ya maadili huwa inakaa masaa 72 kisha hutoa taarifa kuelekea kinachotokea sambamba na kutoa adhabu ya wahusika. Lakini mpaka leo kimya, siku ya 9 mmekaa kimya na mnajua Tanzania na Afrika inataka kujua what's wrong. Lakini kitendo cha TFF na bodi ya ligi kukaa kimya bila kutoa tamko ni dhahiri hata nyie mmevunja kanuni za soka letu. Kama kanuni ni masaa 72 na leo yani siku 3 na leo ni siku ya 9 mmekaa kimya, basi huko ni kuvunja kanuni za soka letu. TFF na bodi ya ligi kutotoa taarifa mpaka sasa ni ishara ya kuwa hamtaki kung'amua kikanuni, ila mnataka kung'amua kibusara zaidi. Mnaweza kuwa mnakusanya watu huku na kule, mkae meza moja, jambo ambalo kikanuni litawakosea Yanga na litawakosea Simba. Kanuni si zipo, why silent? Au kanuni za kung'amua matukio ni Dodoma Jiji, Geita Gold na Kondoa FC, na kanuni ni tofauti na kung'amua matukio ya Simba na Yanga. Inapaswa mpaka sasa bodi ya ligi ingekuwa tayari imeshatoa taarifa, sivyo jambo hili litakuwa linafikirisha mno, na nitaungana na wanayanga wanaosema bodi ivunjwe. Hatuwezi kuwa na viongozi wa bodi ya ligi ambao hawawezi kung'amua jambo ambalo lipo kikanuni. Hakuna namna. Leo siku ya 9 hamjatoa tamko, why not bodi isivunjwe? Bana, hii hapa ilikuwa ni moja kati ya posti ambayo aliposti Arafat Haji kuna ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kupita siku 9 toka ambapo dabi ilitakiwa kuchezwa, mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, na unaona kabisa kwamba bodi ya ligi hawajatoa taarifa yoyote wala TFF hawajatoa taarifa yoyote. Lakini moja kati ya taarifa ambayo aliweza kuitoa rais wa TFF Wallace Karia wakati alipokuwa akitoka Misri ambako alikwenda kuhudhuria uchaguzi ambao pia yeye alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CAF. Aliweza kuzungumza kwamba hata wafumbia macho wale ambao wanataka kucheza na soka la Tanzania. Soka la Tanzania limepandishwa kwa gharama kubwa mpaka hapo lilipo, kwa hiyo hataweza kuwafumbia macho wale wote ambao wanataka kucheza na soka la Tanzania. Lakini mpaka hapo haijatoka kauli yoyote ambayo ambayo labda ingeweza kutoa maamuzi juu ya dabi ya Kariakoo ambayo iligailishwa, ilikuwa inatakiwa ichezwe Machi 8. Mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa, hakuna taarifa ya kwamba tarehe imepangwa ya mechi hiyo au labda kuna nini kinachoendelea, hakujatokea na kitu chochote. Kwa hiyo kwa nukta hiyo naona kabisa kwamba viongozi wa klabu ya Young Africans wana wajibu wa kuandika chochote na wana wajibu wa kuhoji, kwa sababu kama kamati inahitaji kukaa masaa 72, ina maana kwamba ni siku 3, lakini mpaka leo ni siku ya 9, hakuna kitu chochote ambacho kimezungumziwa. Unaona kabisa wazi kwamba hapa kuna busara ambayo inatakiwa itumike, wala si kanuni, kwa sababu kukaa kimya mpaka leo ni siku ya 9 tayari, hata bodi ya ligi nao wamevunja kanuni, kwa sababu inatakiwa masaa 72 siku 3, na leo ni siku ya 9, hawajatoa taarifa yoyote na wala hakuna kitu chochote kinachoendelea kilichotajwa kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo iligairishwa kuchezwa Machi 8. Lakini kupitia msimamo ambao wameutoa Young Africans na kuipa bodi ya ligi masaa 72 tena, ilikuwa sasa ni siku 6 toka ambapo mechi hii ilipokuwa imeahirishwa, lakini hakuna kitu chochote kilichotolewa. Lakini Young Africans wao waliweza kujieleza kwamba kama masaa 72 hayo mengine yataisha, hawajatoa kitu chochote, hawajatoa statement yoyote, basi Young Africans watapanda kasi ambako watakwenda kupata haki yao ambayo Young Africans wao wanadai point 3 na magoli 3 kunako game hii ambayo iliahirishwa, ambayo ilikuwa inawakutanisha Young Africans wakiwakaribisha Simba Sports Club. Kitu ambacho kilizungumziwa na klabu ya Young Africans ni kwamba wao wataenda kasi kama hawatapewa hizo pointi 3 na kama bodi ya ligi haitatoka kuzungumza kitu chochote. Unaona kabisa dhahiri shairi ni kwamba siku 3 ambazo walikuwa wamezitoa Young Africans zimeshakwisha. Hapo huenda wakawa wameshapanda kasi kwenda kutafuta haki yao. Ikumbuke kwamba kama Young Africans watakwenda kasi, basi watatumia zaidi ya milioni 120 kuhakikisha kwamba wanailipa kasi ili kusimamia jambo hili ambalo Young Africans wanadai kama wameonewa na wanahitaji kupata pointi 3, kwa sababu Simba Sports Club waligomea mchezo ambao ilitakiwa waje kucheza, lakini wao wakagoma kwa sababu ambazo hazina mashiko. Ikumbuke kwamba sababu kubwa ambayo ilimfanya Simba Sports Club asilete timu uwanjani ni kugomewa kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo tajwa, kama jinsi ambavyo Simba Sports Club kupitia barua yao waliweza kujieleza kwamba watu ambao wanasadikika kuwa ni mabodyguard wa Young Africans waliwazuia katika geti la uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Na hii ilikuja mara baada ya Simba Sports Club kuamua kwenda kucheza mchezo kimya kimya bila kutoa taarifa ya sehemu yoyote. Kwa upande wa mamlaka za ambazo zinasimamia uwanja wa Benjamin Mkapa hawakuwa na taarifa yoyote juu ya ujio wa Simba Sports Club kwenda kufanya mazoezi, mpaka meneja wa uwanja huo pia wala kamishna aliokuwa anasimamia mchezo huo hawakuwa na taarifa juu ya Simba Sports Club kwenda kufanya mazoezi. Swali, je, kama mabodyguard ambao wanatajwa kuwa ni mabodyguard wa Yanga wasingekuwepo getini, Simba Sports Club wangefunguliwa mageti na nani? Kama mamlaka ambazo zinasimamia uwanja hazikuwa na taarifa kwamba Simba wanakwenda kufanya mazoezi siku hiyo, je, wangefunguliwa na nani hata kama mabodyguard wa Yanga wasingekuwepo? Basi tiririka hapo kwenye comment. Hakikisha kwamba comment yako na tiririsha hapo kunako comment section. Mimi nitakuja kupita nayo kunako update zijazo ili kuhakikisha kwamba tunapatana kwa uzuri kabisa, mwanafamilia wa HNT Media. Ikumbuke kwamba kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kusambaa kunako mitandao ya kijamii. Nini hicho kinachoendelea? Basi nikukaribishe kunako update zinazokuja ili uweze kujua ni nini kinaendelea hasa kunako anga la michezo hapa Tanzania. Bye bye.